Sallallahu alayka ya Rasul Allah wa ala ahli baitika المظلومين. Sallallahu alayka ya Maulaya وابنا مولاي يا رحمة الله الواسعة ويا أبا نجاة الأمة. صلى الله عليك سيدتي يا فاطمة الزهراء يا ممتحنة، امتحنك الله الذي خلقك فوجدك صابرة. صلى الله عليك يا أم أبيها ويا أم الحسن والحسين. ما خاب من تمسك يا بكم وأمنا يا من لجأ إليكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. عطروا مجالسكم بذكر محمد وآل Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Katika kitabu cha Safinatul Bihar wa Madinatul Hukmi wal Athar, ambacho kwamba mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Abbas al-Qummi rahmatullahi alayhi. Katika kitabu hicho juzuu ya 3 safha ya 301, Sheikh Abbas al-Qummi ameweza kuja na mashairi mawili ambayo kwamba ni mashairi kutoka kwa Bibi Fatima Zahra. Shairi ya kwanza iko na waqia, yani iko na tukio maalum, na shairi ya pili iko na tukio maalum. Lakini insha Allah Taala, kwa kuweza kuangalia na kuangazia hizi mashairi zote zinatukumbusha mazito aliyopitia Bibi Fatima Zahra baada ya kufariki mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bibi Fatma Zahra tunajua baada ya kufariki Mtume ni mengi ameyapitia. Baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wewe ndiye wa kwanza kwa jamii yangu kufariki baada yangu, Bi Fatima Zahra alitabasamu. Lakini kwa muda huo ambao kwamba alobaki alipitia mengi na mazito ambaye kwamba hakuna mtu anaweza tasawar huzuni ambaye kwamba Bibi Fatima Zahra aliweza kuyapitia. Lakini anasema kwamba Bibi Fatima, qalla sabri wa bana anni azai, yani uvumilivu wangu umepungua sana. Qalla sabri wa bana anni azai, uvumilivu wangu umepungua zaidi na faraja yangu imetoweka. Wa bana anni azai, ile faraja ambayo kwamba nilikuwa naipata nikiwa na Mtume, hiyo faraja imekuwa ni yenye kuondoka. Baada faqdi li khatamil anbiya, baada mimi kumpoteza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na baba yangu. Anasema katika mashairi maarufu, qad kana ba'daka anba'un wa hambatha law kunta fina law kunta shahiduha lam takthuri al-khatab. Anasema kwamba qad kana ba'daka anba'un wa hambatha, yani baada yako kulikuwa na habari nyingi na misiba. Yani baada yako ya Mtume kumekuwa na habari mbalimbali na misiba mbalimbali. Lau kunta shahiduha, kama ungeshuhudia hizo misiba na hizo balaa, lam takthuri alkhatab, misiba isingekuwa ni nyingi. Kama ungekuwa uko karibu, uko pamoja na mimi, hizi misiba hazingekuwa nyingi. Mnakumbuka katika riwaya ya kutoka kwa Bibi Fatima Zahra, na wanataarikh wote wanaelezea, yani kutoka kwa Taifatain, baada ya kufariki mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuja kwa nyumba, katika riwaya walikuja kwa nyumba ya Bibi Fatima na wakasema kwamba ndani yake kuna Fatima. Wengine ambao kwamba walikuwa na uoga wakasema ndani yake kuna Fatima. Akasema aliyesema wa in, hata kama ndani yake kuna Fatima. Walifanya walichofanya, wakamchukua Imam Ali wakaenda naye, wakawacha Bibi Fatima Zahra yuko ndani nyumbani tayari ameshapoteza Mosin na huku damu yanamwagika. Zaidi ya hapo, katika riwaya inasema kwamba aliporudi Imam Ali siku hiyo alimpata Bibi Fatima Zahra hali yuko na huzuni na anaangalia pembezoni. Imam Ali alayhi salam akamwambia kwamba kwa nini hugeuki kunitizama mimi? Yani kwa nini hugeuki? Kawaida nikiongea na wewe Bi Fatima siku zote unanitazama unanigeukia, lakini kwa nini leo unitizame? Maana Bi Fatima alikuwa anaangalia kando. Akasema kwamba, akageuza kichwa kumwelekea Imam Ali na akasema kwamba jaa alqaumu ba'daka, yani walikuja watu baada yako, au jaa arrajulu ba'daka, alikuja baada yako mtu, wala tamani, na akanipiga mimi, wawakazani bisaut, na akanitandika na akanisukuma, afwan, wawakazani birumhi au bikabi rumh, akanisukuma na kunisukuma na mgongo na kifundo cha mkuki. Kisha akafanyaje? Wawakazani bisaut wawarabani walatamani bisaut, na akanipiga na fimbo.
Bi Fatma Zahra mwisho wake wa maisha yake alikuwa amevimba uso, si yule maisha yake alikuwa amekonda. Wanataarikhi wanasema afya yake ilikuwa imekwisha. Anasema Bi Fatma, waqad razaina bi mahdhan khaliqata safi dharaibi wal a'raqi wan nasabi, tumeteswa ewe Mtume. Namwambia haya maneno alikuwa anamwambia Mtume. Nakumbuka katika historia Bi Fatima alijenga Baitul Ahzan. Baada ya kujenga Baitul Ahzan, huko alikuwa anaenda akilia akilia kila kuchao, afya yake inabadilika, kila kuchao mwili wake unabadilika, kila kuchao maisha yake inabadilika. Anasema Bi Fatima Zahra, tumeteswa ewe Mtume. Mnakumbuka kinyimwa Fadak urithi wake, mnakumbuka kitukanwa akifanyiwa matusi makubwa. Anasema tumeteswa, na asili yake ni safi, yani familia ya Bibi Fatma Zahra ni safi, asili safi zaidi, yani familia ni safi zaidi, nasaba yake ni safi zaidi, na ukoo wake ni safi zaidi, lakini wametutesa na tumeteswa. Anamwambia Mtume, wa kunta nuran, na umekuwa ni nuru, wa badran yustadhau bihi, ulikuwa mwanga na mwezi mpevu wa kuongozwa nao. Kisha anasema alaika tanzilu min dhil izzati alkutub, kutoka kwako vitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu vilishuka juu yako. Anaendelea anasema idha ishtadda shauki zurtu qabrak, wakati hamu yangu inapoongezeka, wakati hamu yangu inapoongezeka kukutizama, kukuona, zurtu qabraka bakian, ninatembelea kaburi lako nikilia. Anuhu wa ashku la araka mujawibi, nikiomboleza na kulalamika, lakini sioni ewe babangu unanijibu. Mazito mangapi ambayo kwamba aliyapitia, lakini anaenda kwa kaburi ya baba yake analia. Hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa ni mgongo wa Bi Fatima Zahra isipokuwa Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Katika riwaya inasema kwamba katika riwaya Salman Al-Farisi alimjia Imam Ali alayhi salam, akapata Imam Ali yuko katika mazito na majonzi. Akamuuliza Imam Ali, ni wakati gani, wakati ambao kwamba mu'min anapitia mazito zaidi katika maisha yake? Akasema kwamba ni wakati, au katika riwaya kabla haijaendelea, fataraka ala al-ardh, akawa ni mwenye kugonga ile ardhi Imam Ali, ima kwa mguu wake au kwa kiboko au kwa fimbo ambayo kwamba alikuwa nao, au alikuwa alitingisa kichwa akaangalia chini. Akasema wakati mzito ambaye kwamba mu'min anapitia ni antudhraba alilatu wala yastatiu an yaf'ala shay'an, ni apigwe yule ambaye kwamba au mgonjwa wake. Kuna wakati uko na mgonjwa unambembeleza, unamwangalia. Bi Fatma Zahra alikuwa yuko kwa ward ya dunia baada ya kumpoteza Muhsin. Akasema Imam Ali kwamba antudhraba alilatu, ni apigwe yule mgonjwa wake, wa huwa yandhuru ilaiha wala yastatiu an yafala shay'a, anamtizama na hawezi fanya kitu. Anasema Bibi Fatima Zahra, fa ya sakina sahara allamatni albuka wa dhikru ansani jamiu almasaibi. Allahu akbar. Anasema ewe mkaaji wa jangwani, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe mkaaji jangwani, ya sakina sahara allamatni albuka, imenifunza na umenifundisha kulia. Au allamtani albuka, umenifundisha kulia. Wa dhikru, na kumbukumbu yako, ansani jamia almasaib, imenisaulisha misiba zote. Nikija nikikulilia ewe Mtume Muhammad, nasahau misiba zote ambazo kwamba niko nayo.
Anasema kwamba fa in kunta anni fi turabi mughayyaban fama kunta an qalbi alhazini bighaibin, ingawa umeficha kwangu mavumbini, umefichwa kwangu mavumbini, yani wewe wakati huu naongea na wewe uko ndani ya ardhi, uko ardhini, hauko mbali, hauko mbali. Fama kunta an qalbi alhazini bighaibin, hauko mbali na moyo wenye huzuni. Kila wakati Bi Fatima Zahra alikuwa anamkumbuka baba yake. Kisha anasema, anaendelea Sheikh Abbas al-Qummi, qul lilmughayyabi tahta athwabi thara, mwambie yule aliyefichwa chini ya mavazi ya ardhi, mwambie yule ambaye kwamba yuko chini ya ardhi, ya mavazi ya ardhi, amevaliwa na ardhi, ambaye kwamba ni Mtume. In kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya, ukisikia kilio changu na wito wangu. Anasema Bibi Fatima Zahra, subbat alayya masaib, majanga yamenipata ewe Mtume, ikiwa unanisikia, subbat alayya masaib, majanga mengi yamenipata. Lau annaha subbat ala alayami, kama yangetokea siku, kama yangekuwa ni yenye kupatikana hayo majanga katika usiku, katika michana, sunna layalia, hizo michana na hizo masiku zingebadilika na kuwa ni usiku. Yani majanga ambayo kwamba Bi Fatima Zahra aliyapitia, lau yangekuwa ni mchana, basi hizo michana zingekuwa na zingebadilika ni usiku. Anasema Bibi Fatima, qad kunta dhahima bidhilli Muhammadin la akhsha min dhaimin wa kana himalia, nilikuwa nimehifadhiwa na kivuli cha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la akhsha min dhaimin, bila kuogopa kugandamizwa, wa kana hamalia, kwani alikuwa Mtume Muhammad ni mlinzi wangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mlinzi wa Bibi Fatima Zahra. Anaendelea anasema, falyauma aqdau lidhalili, Allahu akbar, lakini leo nanyenyekea kwa wanyonge, wa attaqi dhaimi, na leo nanyenyekea kwa wanyonge na kunidhulumu hawa wanyonge ambao kwamba wananidhulumu, wa adfa'u dhalimi biridaia, na ninamfukuza huyu ambaye kwamba ananyanyasa kwa kutumia joho langu peke yake. Bi Fatima Zahra alikuwa hana nguvu mbele ya hawa maadui, alikuwa hana nguvu mbele ya wale ambao kwamba walimfanyia dhulma, na hakuna mtu ambaye kwamba anayapinga haya katika vitabu vyote vya Kiislamu. Hakuna mtu ambaye kwamba anapinga, hakuna mtu ambaye kwamba anakataa dhulma ambaye kwamba Bibi Fatima Zahra alifanyiwa. Anasema fa idha bakat kamariyatun fi lailihi, kama njiwa analia usiku. Fa idha bakat qamariyatun fi lailihi ashjana ala ghusnin bakaina bakaitu sabahia, basi ikiwa njiwa analia usiku akiomboleza kwenye tawi, mimi hulia asubuhi. Asubuhi ikifika mimi huanza kulia nikimkumbuka baba yangu Mtume na dhulma ambayo kwamba ninafanyiwa. Anasema Bi Fatima Zahra, fala aj'alanna alhuzna ba'daka mu'nisi wala aj'alanna ad-dam'a fika washahia, nitaufanya huzuni baada yako ni kipozo changu mimi, na nitafanya machozi kuwa mkanda wangu ambao kwamba naukaza kwa ajili yako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anamalizia Bibi Fatima Zahra akisema, madha ala man shamma turbata Ahmada an la yashumma mada zamani ghawalia, kuna madhara gani kwa mtu ambaye kwamba amenusa vumbi la mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa hanusi harufu nyingine yote kwa wakati wowote ule. Katika riwaya inasema kwamba Bibi Fatima Zahra alifumbua macho yake na kupata nguvu tena katika masiku zake za mwisho. Inshallah taala, katika qiraa cha azaa mahsus atakuja atasoma atakayesoma au shekhe wetu ambaye kwamba amejiandaa, lakini tunataka kuishiria wakati wake wa mwisho Bibi Fatima Zahra.
Anasema kwamba fatahat ainaha wastaadat nashataha, alifumbua Bibi Fatima Zahra macho yake na kupata nguvu tena, labda akiwa katika maumivu ya kifo. Bibi Fatima Zahra katika siku hiyo ya mwisho aliinuka kuchukua hatua zinazohitajika siku hiyo, yaani imebakia lahdha ndogo ya Bibi Fatima siku hiyo aliinuka na kuandaa nyumba yake kama kawaida, akichukua saa hizo za mwisho za maisha yake. Zahra, Bibi Fatima Zahra alitambaa, hakutembea, alitambaa au kutembea akiegemea ukutani. Alikuwa tu anaegemea ukutani huko anajisukuma, hana nguvu. Nguvu inatoka wapi? Baada ya kumpoteza Muhsin, baada ya kupoteza damu, baada ya kunyima urithi wake katika hizo masiku machache, akiegemea ukutani kuelekea katika chanzo, katika chembe chembe cha maji, sehemu ambayo kwamba alikuwa anachota maji Bi Fatima ndani ya nyumba yake kwa mikono, huku kwa mikono. Alianza pia kufua nguo siku hiyo, kisha akawaita watoto wake na kuanza kuosha vichwa vao katika masaa zake za mwisho. Tuangalie Imam Hassan, anamuosha Imam Hassan, anamuosha Imam Hussein, kumbe ni lahdha yake ya mwisho. Imam Ali alayhi salam aliingia ndani ya nyumba ya Bi Fatima Zahra na kumwona mkewe mpendwa ametoka kitandani mwake. Alikuwa ametoka kitandani mwake cha wagonjwa, yani kitanda cha wagonjwa ambaye kwamba Imam Ali alikuwa anamchunga. Alikuwa akifanya kazi zake za nyumbani. Moyo wa Imam alayhi salam ukawa unapiga, yani moyo wake ukawa unapiga na ukawa una huzuni alipomwona akirudi kwenye kazi ngumu alizokuwa akifanya Bi Fatima Zahra alayhi afdalu salatu wassalam. Haikuwa ajabu basi kwamba alimuuliza kwa nini alikuwa akifanya mambo haya. Kwa nini unafanya kazi Bi Fatima Zahra? Kwa nini unasimama unamfuta Imam Hassan kichwa, unamfuta Imam Hussein kichwa, na ni wakati wako mwili wako umezorota? Alimjibu Bi Fatima kwa Zahra kwa wazi, kwa sababu leo ni siku ya mwisho wa maisha yangu. Bi Fatima Zahra alimwambia kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho. Niliamka kuwaosha watoto wangu. Aliamka na kuwaosha watoto wake nywele na nguo, kwa sababu watakuwa yatima bila mama kwa muda mchache baadaye. Imam alimuuliza chanzo cha habari hii, naye akamwambia kuhusu maono yake, yani kuhusu ndoto yake ambayo kwamba alikuwa ni mwenye kuiona Bibi Fatima Zahra alayha afdalu salatu wassalam. Ningependa katika nukta hii nichukue wasia Bibi Fatima Zahra, kisha nihitimishe majlis hii ambayo kwamba bado kuna yule ambaye kwamba atakuja baada yetu na kumakamilisha majlis ya leo. Bi Fatima Zahra alayha salam alimusia Imam Ali mambo kadhaa katika wakati wake wa mwisho. Alimwambia kwamba Imam Ali, ewe binamu, nimearifiwa kuhusu kifo changu kinachokaribia. Bi Fatima Zahra anamwambia Imam Ali, nimearifiwa kuhusu kifo changu kinachokaribia na nina uhakika kwamba hivi karibuni nitaungana na baba yangu. Nina mambo fulani moyoni mwangu ya kukuambia. Imam Ali akamjibu, niambie chochote unachotaka Bi Fatima Zahra. Akasema kwamba Imam Ali aliketi karibu na kichwa chake cha Bibi Fatima Zahra, akaomba kila mtu awe ni mwenye kutoka nyumbani. Naye akasema, yani Bi Fatima Zahra akasema, e binamu, hujawahi kunijua kuwa muongo, yani mimi sijawahi kukudanganya, sijawahi kuwa msaliti kwako au kukutii au kukosa kukutii tangu tulipokuwa pamoja. Yani katika maisha ambayo kwamba tumekuwa naye Zaidi ya miaka 10 sijawahi kosa kukutii. Kisha Imam Ali akasema, Mungu apishe mbali, unamjua Mungu zaidi, mwadilifu zaidi, na mcha Mungu zaidi, mkarimu zaidi, na unamwogopa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko mimi kukushtumu kwa kukutotii. Kuondoka kwako na kupotea kwako ni jambo ambalo kwamba litakuwa ni yenye kunihuzunisha, lakini haliepukiki. Wallah, umenifanyia upya msiba wangu. Yani tangu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofariki na Bi Fatima kutaja haya, Imam Ali alayhi salam akaanza kuona msiba unakuwa ni mpya. Kisha wote wawili kwa muda wakawa ni wenye kutulia, na Imam Ali akachukua kichwa chake akakiweka kifuani mwake, kisha akamwambia, ni shauri upendavyo, kwani utaniona mwaminifu nikitekeleza chochote utakachoniamuru kufanya na kuchagua amri yako kuliko yangu mwenyewe. Yeye akasema, Bi Fatima akasema, Mungu akulipe kwa niaba yangu kwa thawabu bora zaidi, ewe binamu. Ushauri wangu wa kwanza kwako ni kwamba ninakushauri uangalie watoto wangu ambaye kwamba ni Imam Hassan na Imam Hussein. Usimruhusu yeyote kati yao au wafuasi wao kuwa ni wenye kuwadhuru watoto wangu. Bibi Fatima Zahra akamwambia, nizike usiku, macho yanapofungwa na kuona kumetulia, usiwe ni mwenye kunizika mimi mchana. Kisha akasema, binamu, nitakapokufa nioshe, lakini usinifichue, usiwache watu wanione, kwani mimi ni msafi na msafi. Nipake mafuta kwa viungo vilivyobaki vya kumpaka dawa vya baba yangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niombee na wachache walio karibu zaidi wa familia yangu wasali nawe, yani wawe ni wenye kuniswalia mimi. Nizike usiku si mchana, kwa siri sio hadharani. Katika riwaya ya mwisho ambayo kwamba nitahitimisha, Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema kwamba wakati ambapo kwamba nilipokuwa ninamkosha Bibi Fatima Zahra, wakati ambapo kwamba nilipokuwa namkosha Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sikuona chochote, yani mwili wake ulikuwa ni dhaifu. Na kitu ambacho kwamba kilinigusa zaidi ni wakati ambao kwamba nilipokuwa namkosha Bibi Fatima Zahra, nilikuta baadhi ya mbavu zake zilikuwa zimevunjika kwa muda ambao kwamba alikuwa Bibi Fatima Zahra yuko hai. Ni msiba ila gani Bibi Fatima ya Imam Ali alayhi salam alipokuwa akimwosha kahisi kwamba kuna moja au mbili ya nini yake ilikuwa imevunjika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya majlisi hii atupe shafaa ya Bibi Fatima Zahra, atupe shafaa ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam, atufufue na mapenzi ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwishowe tunampelekea salamu zetu za rambirambi Maulana sahib al-asr wa zaman, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun.